Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi na maswali mawili. Moja, huku kwetu tunalima sana mfano zao la alizeti. Sasa katika zaka yake pia nilikuwa naomba ufafanuzi. Na swala la pili ni mfano labda baba amefariki wa familia, ameacha mama ana mimba.
Na upigie simu. Na wapigie simu wewe kama wapo ulete.
Sasa kuna baadhi ya watu kusimamisha mirathi mpaka yule mtoto azaliwe. Pia tunaomba msaada katika hili.
Pigie simu.
Nafikiri sio nimeeleweka, eh?
Nimekuelewa?
Haya.
Kwa maana kwamba sawa ni mpaka ajifungue au mirathi, au anaweza watoto wakagawa mirathi na mama ana mimba vile vile.
Au.
Haya, kwanza nije kwa mzee hapa. Mzee asema wale watu wakubwa ndo wanaodhulumu ikitokea kama hivyo mirathi. Kwa hiyo wanatakiwa wasidhulumu wale wakubwa katika hiyo mirathi, sivyo wakidhulumu itakuwa wamefanya makosa mengi. Hapo kuna kosa la kukiuka amri ya Mwenyezi Mungu alivyogawa, kuna kosa la kula haki ya mtu, kuna kosa la kumdhulumu yatima ambalo ni kubwa sana. Kula mali ya yatima hakuna jambo baya kama kula mali ya yatima, na hata kama sio mayatima, lakini pia ni kosa jingine la kukata udugu. Kwa hiyo wale ambao wanawadhulumu ndugu zao mirathi wajue wanatenda makosa mengi sana, na yote ni makubwa. Kula haki ya mtu ni jambo kubwa, kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika ugavi ni jambo kubwa, kumdhulumu yatima kama kuna watoto hawajabaligh ni jambo kubwa, kukata udugu ni jambo kubwa, kwa sababu mtakatana, mtachukiana kwa sababu ya mali. Mtu ambaye anakata udugu haingii peponi. Kwa wewe unayekula mali ya mirathi ndugu zako ukawanyima, wewe huingii peponi kwa kukata udugu. Jamani, tuyafahamuni hayo eh? Ama kuhusiana na shekhe hapa swali lake, maswala ya alizeti, kama tunalima sana tunavuna alizeti, je, ni zaka yake ikoje? Tukienda katika asili ya madhhabi yetu ya Kishafi, kinachotoka ardhini kinachotolewa zaka ni mayuktatu ikhtiyara, kile kinachofanywa chakula. Alizeti si chakula.
Wayudakhar
Mayuktatu ikhtiyara, kwa sharti ya kuwa mimma yudakhar. Lakini alizeti hii sio chakula moja kwa moja, lakini ni zao la biashara. Sasa hii tutakwenda moja kwa moja kwenye kitakachopatikana kutokana na alizeti. Ukiuza utakachokipata kitafika kiwango cha zaka. Kama kikifika itapasa zaka, hakikufika hakuna shida. Tukija kwenye swala jingine la mirathi, kwa nini?
mirathi.
Mirathul hamli, kwamba mtu amekufa ameacha mkewe mjamzito, au ndo hivyo hana watoto, lakini kaacha ndugu zake na kamwacha mama yake mjamzito. Au kamwacha ndugu zake ni wa baba mmoja, kamwacha mke wa baba yake mjamzito. Alhasil, kuna mmoja katika ambao wangestahili kurithi, lakini yuko tumboni bado. Nini cha kufanya hapa? Tukiamua kurithisha, tunaweza tukarithisha mirathul hamli, mirathi ya mimba, ambayo hii urithishwaji wake kuna mulahadhati zinatazamwa. Tutazame kwamba huyu mtoto akiwa mke, hawa waliopo watarithi kiasi gani? Yaani huyu tumboni, aliye tumboni akiwa mke, hawa watapata kiasi gani? Je, aliye tumboni akiwa mume watapata kiasi gani? Je, wakiwa wawili pacha, hawa watapata kiasi gani? Tunakwenda alafu tunaangalia sasa ile mitazamo, ile mtazamo ambao mtu anapata kichache atapewa kichache kwa kuzingatia mtazamo huo. Alafu tutasubiri mtoto atakapozaliwa. Siku atakapozaliwa sasa tutaangalia ni mwanamume. Kama ni mwanamume tutaangalia kule kwenye mirathi alitakiwa apate nini na wale wapate nini. Kama kile kidogodogo tulichowapa ndicho alichostahili kupata akiwa mume, basi takuwa mirathi tumemaliza, kilichobaki chote tutampa huyu.
Kama itakuwa ametokea ni mke, lakini akiwa mke wale tuliowapo alitakiwa wapate zaidi, kwa hiyo tutampa mirathi yake kama tulivyoirithisha ya mke, atapewa, alafu kilichobaki tutawaongezea wale wapate mafungu yao kama ambavyo angelikuwa mke wangepata. Lakini sasa jambo zuri mimi ninavyoona, ili kuepuka huo mzunguko na nini, ni kuridhiana tu kwamba tusubirini azaliwe, sababu tukisubiri akizaliwa tunarithishana bila kuwa na kungoja hiki wala kile, kungoja kwamba mtoto wa kiume bila kuwa na makadirio.
Bila kuwa na makadirio.
Sababu tukirithishana hali ya kuwa yuko tumboni, tutakuwa na makadirio ambayo baadaye anaweza akawa ni vile vile, au baadaye iwe sasa wale tuliowapa sasa tuwaongeze ongeze tena.
Pia wale waliorithi watakosa uhuru wa matumizi kwa kule kuendelea kusubiri.
Mtu itakuwa anacho lakini sasa aona hiki chaweza kikaongezeka hiki.
Au kitapungua.
Kama kupungua haiwezi, sababu tunampa adharu haqqaihi. Kwa kupungua haiwezi, lakini sasa anaweza akawa nacho akaona hiki nikikitumia naweza kimaliza, lakini kumbe pengine aweza zaliwa yule nikaongezwa nikakitumia kwa jambo kubwa zaidi kuliko ningekitumia sasa hivi. Kwa watu kama wanaridhiana kwamba jamani, sio lazima turithishe sasa hivi, tugawane sasa hivi, hebu tungojeni azaliwe, itakuwa ni vizuri. La wenyewe kama wana haraka ya kupata mali, haya na warithishane mirathul hamli.
Kwambia nani kakwambia uje tafuta huko je tukife.
Hapo sasa na
Na siku hizi kuna ultrasound ambao wanaweza wakamulika wakajua huyu mtoto ni wa kiume au ni wa kike kutumia hivyo vyombo.
ultrasound. Okay. Pamoja na hivyo, lakini kisheria hivi hatutakiwi kuviamini sana. Maana inaweza ilitokea David Beckham yule wa mchezaji wa Uingereza aliambiwa mara mbili atazaa watoto wa kiume akazaa wa kike. Huku Uingereza sikwambii bombo na kondoa. Bwana.